Mambo yanayoonyesha alama ya mipaka yako, mambo yatakayosaidia kukuonyesha wewe ni nani, ni mambo muhimu sana. Mambo yatakayo kuonyesha ya kwamba wewe ni nani, sio chuo ulichokisomea, sio kazi unayoifanya. Kuna mambo muhimu sana yatakayokuonyesha ya kwamba wewe ni nani. Moja ya jambo litakalokuonyesha, nyota yako ndio inakuonyesha wewe ni nani. Nyota yako ndio inakuonyesha wewe ni nani. Kitabu kile cha Mathayo. Na Mungu anisaidie nisikimbie sana leo, tufundishe kidogo alafu tuingie kwenye maombi. Mathayo mlango wa pili. Mathayo mlango wa pili. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakasema, mstari wa pili, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake ya mashariki, nasi tumekuja tumsujudie. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akitafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na manabii, naye Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika wajumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayechunga watu wangu Israeli. Kisha Herode alipoita wale mamajusi faragani, akapata kwao habari ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Yaliyoendelea tuyaache, naomba tutazame hapa. Nini kilichomtambulisha Yesu? Nini kilichomtambulisha Yesu? Nyota. Hebu sema nyota. Na nyota hii ilipomtambulisha Yesu, hawa ni wataalamu wa nyota, wanajua kusoma aina za nyota. Wanaona nyota imeelekea Bethlehemu ya Uyahudi, na nyota hiyo inaashiria aliyezaliwa ni nani. Maana watoto walizaliwa sana. Aliyezaliwa ni nani? Nyota inawaonyesha ya kwamba aliyezaliwa ndani yake ana roho ya kifalme. Cheki kinachotokea. Anasema twendeni mtuonyeshe ya kwamba ni wapi alikozaliwa huyo mtoto, ili sisi tukamsujudie. Wakati wanatafuta katika Yerusalemu, wakati wanahangaika, wakakutana na Herode. Sheki, hatuangalii tu nyota kama nyota. Nielewe vizuri mtu wa Mungu, nyota inaonyesha mtoto ni nani, sio tu mtoto. Naomba tuelewane, nyota haionyeshi tu mtoto, inaonyesha huyu mtoto ni nani na kazi yake ni nini. Sio kama kuna mtu amenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu ambacho shetani akitaka kucheza na maisha yako na kukuhamisha kwenye mipaka yako, anaiondoa nyota yako. Akisha kuondoa nyota yako, nyota inashindwa kuonyesha watu ya kwamba wewe ni nani. Shida ya kwako ni kwamba wanashughulika na nyota yako. Nyota inashindwa kukutambulisha. Nyota ikishindwa kukutambulisha, hata ungesema mimi ni mhubiri, hakuna atakayekuona. Sikilizeni watu wa Mungu, kinachowapishanisha watu wengi, adui anachofanya, hakuna wa wale mamajusi mtu aliyefunga spika na kuwatangazia ya kwamba leo katika mji wa Daudi amezaliwa mtoto. Hakuna. Ni nyota ilitambulisha ya kwamba Masihi amezaliwa, ya kwamba mtoto amezaliwa. Na mimi ni maombi yangu leo, mama, umejaribu kujitambulisha ya kwamba mimi ni mke, mimi ni fulani, umejaribu, mume wako hakuelewi, hakuna anayekutambua. Leo nyota yako na ing'ae katika Jina la Yesu ikutambulishe ya kwamba wewe ni mke halali kwenye hiyo ndoa. Acha nyota ikutambulishe. Kati ya vitu ambavyo adui anashughulika nayo ni kuhamisha watu kwenye nyota za kwao. Leo ninakurudishia nyota katika jina la Yesu. Acha nyota ikutambulishe. Dada, usigombane. Juzi nikasema hapa, umejikwatua ulivyoweza kujikwatua, umesuka mitindo yote, bado hawakuoni. Umevaa mavazi yote, bado hawakuoni. Sikiliza, tatizo wameiharibu nyota yako, wameiharibu nyota yako. Sasa ile nyota inashindwa kukutambulisha ya kwamba wewe ni nani. Nyota inashindwa kukutambulisha ya kwamba wewe ni nani. Kinachokutambulisha ya kwamba wewe ni nani, mipaka ya makazi, nyota. Bwana asifiwe. Nyota yako ikishaharibiwa, maisha yako yamevurugika. Nyota yako ikishaharibiwa, kila kitu kimeharibika. Watu wengi wanalia, tumishi, tuombee, biashara haiendi. Sikilizeni wapendwa, hatufanyi biashara kwa sababu tu tunafanya biashara. Kuna kitu kinaitwa nyota ya biashara au kibali cha biashara. Kibali kikishaondoka au ile nyota ikishaondoka, utakaa na bidhaa zako hapo, watu wanapita wanakuja kuchukua chenji kwako. Ukishafika mahali, hiyo nyota ikishaondoka, hakuna atakayekuona. Kwako watakuja kuomba chenji. Unashangaa duka ya jirani watu wamejaa, lakini ya kwako anakuja kuchukua chenji tu kwako. Wewe ni mtu wa kutoa chenji tu, hata chenji yenyewe sasa uuzi, una chenji, unabaki kusononeka na kulia. Ni hatari sana. Kinachotusababisha wapendwa tupate mialiko mingi ya mikutano na watu wajae namna hii ni kibali na nyota tulionayo, sio kwamba si ni zaidi ya wengine. Bwana asifiwe. Na ukikuta mchungaji kanisa limejaa, ni nyota ya kuchunga kondoo. Nyota ikishapotea, nenda kahubiri unavyoweza kuhubiri, hautatoboa. Bwana asifiwe. Amina, amina. Sasa ningelikuwa nazungumza na wale wa upande wa pili wangenielewa. Wale wanaoendaga kuosha nyota, usiende kuosha nyota kwa mganga, osha nyota kwa Yesu Kristo, itakusaidia sana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta kuna mtu nyota yake ikiwa inang'aa, unajua anakubalika na kila mtu, anakubalika na kila mtu. Na hii nakwambia, unakuta inaenda mahali fulani, unachaguliwa mwenyekiti wa sherehe. Ikitokelea msiba, unachaguliwa kwa mwenyekiti wa misiba. Ukitokea kitu fulani, wewe ni kiongozi, ni kiongozi, ni kiongozi, ni kiongozi. Kuna kitu Mungu alipanda ndani yako, nyota inang'aa. Aidha wewe mwenyewe hujajua kwamba una nyota gani. Sasa inategemea unaitumiaje hiyo nyota. Kuna watu ambao wanaitumia alafu inachakaa mpaka muda wao inafanyaje? Unaisha. Na Mungu akuimarishe nyota yako katika jina la Yesu. Tutawarudisha watu waliohamishwa na nyota zao zimenyang'anywa, tutazirudisha mbele za Mungu aliye hai. Acha waende kwenye hatima zao katika jina la Yesu. Kuna watu ndoa zao zimevunjika, hawatambuliki kwenye familia zao, hawatambuliki na wenzi wao. Yaani mume hakuoni kama mke, mke hakuoni kama mume. Shida, nyota yako imehamishwa. Nyota haikutambulishi wewe kuwa nani. Nilikuonyesha Yesu alitambulika kuwa mfalme wa Wayahudi, nyota yake ilimtambulisha.